Movie inaanza na Telisa na mpenzi wake anaitwa Chidi. Leo sasa ndio kwa mara ya kwanza Telisa anakuja nyumbani kwa Chidi kumtembelea. Chidi alimkaribisha, Telisa akauliza, nyumba yote unaishi peke yako? Chidi akacheka tu, akamwambia, karibu ndani ukutane na familia yangu. Telisa akastuka. Nini? Familia yako? Ndiyo, familia yangu. Kwa hiyo unaishi na familia yako hapa? Jamaa akasema hapana, lakini nakaa na mama yangu na ndugu zangu. Telisa, mama yako tena? Jamaa akasema ndio. Telisa alipatwa na kigugumizi kikubwa sana. Sasa Telisa hakuandaliwa kabisa kama atakuja kukutana na familia ya Chidi. Ndio maana anastuka kwa sababu kujiandaa kabisa. Basi ikabidi amwombe mshikaji nguo yake ili avae kwa juu, maana mavazi aliyovaa hayapendezi kabisa kukutana na familia ya Chidi. Walipoingia ndani walikutana mama yake na Chidi na mdogo wake wa kike. Kabla hata jamaa hajatambulisha, cheki jicho ambalo mama alimkata. Mama, huyu ni mpenzi wangu, jina lake ni Telisa. Telisa, huyu ni mama yangu na dada yangu. Telisa akamsalimia mama. Ndugu yake na Chidi akamuuliza mama yake, hivi umemsikia? Telisa akasema nimefurahi kukutana na wewe mama. Mama akamkata jicho kisha akamwambia, natamani ningekujibu hivyo hivyo. Chidi akasema mama. Mama akasema vyovyote vile bana, hatimaye tumemwona mchumba wako sio? Sasa mama na binti yake wakaanza kunong'ona pembeni wakimsema Telisa. Chidi akasema, hivi unaweza kukaa kimya wewe? Anamwambia mdogo wake sasa. Baada ya pale Chidi akawa anamtoa Telisa aende akakae. Ndugu yake Chidi akatoa simu anataka mpige picha mchumba wa kaka yake. Jamaa akaipiga ile simu pembeni kule, kisha akamkaribisha Telisa akakaa. Telisa alipobaki sebuleni na mama, mama alikuwa akimshusha tu. Inaonekana kabisa hajampenda huyu binti. Karibu Filamu Africa Recap, ni kuombe sekunde moja tu bonyeze neno subscribe hapo chini. Pia washe kilama cha kengele ili kupata taarifa mapema tu tunapotoa movie zetu. Na usisahau kuniambia kwenye comment hapo ni kitu gani unakipenda kwenye movie zetu. Baada ya muda walikaa kwa ajili ya chakula. Sasa Chidi huwa na ndugu yake wa kiume jina lake ni Jose. Yeye huwa ana ndoto ya kuwa msanii mkubwa sana hapo Nigeria. Jose akasema sio ndoto bwana ya kuwa msanii, mimi ni msanii tayari. Telisa alicheka sana akasema muziki ni chaguo zuri sana. Pia nina binamu yangu anamfahamu mtu anayefanya kazi na Marvin. Eh? Akina Don Jazzy? Jamaa kwa furaha akamkumbatia. Akasema tayari nishatoka. Niliwaambia. Sasa wakati yote anaendelea pale, mama yuko zake busy tu anakula. Telisa akamwambia lakini nimekuambia ni binamu yangu ndio anamfahamu sio mimi. Jamaa akasema sasa sikia, utaenda kumwambia ndugu yako kuhusu mimi sawa? Na kama Don Jazzy akisikia kuhusu mimi na akasikia nyimbo yangu moja, Brother Chidi si unaifahamu ile? Yaani akisikia Don Jazzy, mimi nishaondoka. Mama akawa anamsikitikia tu kijana wake. Sasa kitendo cha Jose kuonyesha anamkubali shemeji yake, mama akaruka naye. Hem, nyamaza afu kula chakula chako. Pale pale mdogo wake wa kike naye akaanza kuongelea kuhusu simu yake. Chidi akamwambia Martha, nitakununulia simu mpya. Martha akasema kwanza Telisa hakupaswa kuwa hapa tangu mwanzo. Telisa akashangaa mpaka mama akaona sasa binti yake anazidi, ikabidi amzuie. Telisa kwa kupotezea akasema chakula ni kitamu sana. Martha akasema ndio, ni kitamu zaidi nilichowahi kuonja baada ya miaka mingi. Telisa akamuuliza kwani una matatizo gani wewe? Mama akasema afu usiongee hivyo na binti yangu wewe eh? Chidi ikabidi aingilie kutuliza ghasia. Sasa Kimatha kikaanza kuongea kuhusu wanawake ambao jamaa huwa anaenda kuwatambulisha pale nyumbani. Telisa hakutegemea kabisa kusikia zile taarifa. Martha akasema ndivyo hivyo ulivyosikia mchepuko mkubwa wewe. Chidi akaona mambo yasiwe mengi, akasimama pale akamchukua Telisa kisha akaondoka. Mama pia akasimama kumzuia mshikaji. Jamaa tu akafanya mkono hivi kama hataki kushikwa, lakini mama alijirusha hiyo kama amesukumwa hivi. Chidi mwenyewe akawa anashangaa. Mama akasema kijana wangu ananisukuma kwa sababu ya mwanamke. Basi ilikuwa ni taharuki eneo la tukio. Mida baadaye Chidi alipomleta Telisa kwake, Telisa hakuwa sawa kabisa baada ya kutoka nyumbani kwa kina Chidi. Chidi akamwambia kwamba ni maigizo tu madogo madogo ya familia yake. Kwani Telisa alitaka kumsikiliza sasa, hata hakutaka kumuelewa. Akamwambia anahitaji muda kidogo kufikiria hilo swala. Hivyo jamaa aondoke tu. Mshikaji hakuwa na jinsi, ilibidi atoke. Huku ndani Telisa alipokutana na shoga yake, alimwambia kila kitu kilichotokea nyumbani kwa kina Chidi. Shoga yake yeye akamshauri sasa. Akamwambia kwamba ile tayari ni red flag, inabidi akimbie kuokoa maisha yake. Yaani ikiwezekana aachane kabisa na Chidi. Telisa akasema ila yeye tayari ameshampenda mshikaji. Sasa maongezi yao yanaonyesha kwamba sio muda mrefu sana Telisa na Chidi wamekuwa kwenye mahusiano. Ni hapa tu karibuni ndo wameanza kudate. Rafiki wa Telisa akakazania kwenye ushauri wake wa kwamba aachane na mshikaji na asimuamini kabisa. Huko nyumbani Chidi naye alirudi kinyonge sana. Jose akaanza kuuliza kama Telisa yuko poa, maana alikuwa anataka namba yake kwa ajili ya kuwasiliana juu ya swala lake la muziki. Chidi alikuwa akimwangalia tu hata kumjibu. Kisha akasema, naona sasa mmefurahi eh? Yaani sijui kwa nini mmeungana pamoja na kufanya vitu vya ajabu sana. Ni kama sitoi huduma hapa ndani. Mama akasema ni kwa sababu una thamani kwetu na tunakupenda, ndio sababu tunakuonya kwa kila. Jamaa akasema sijaomba kuonywa mama, mmeharibu mahusiano yangu na Telisa kama mlivyofanya kwa watu wengine pia. Jamaa ikabidi aondoke tu pale akiwa na hasira sana. Mama akasema baada ya kunisukuma chini, sasa hivi unaongea ujinga tu hapo. Jose naye akamwambia kaka yake kwamba vipi Kachidi, nije kuchukua namba ya simu ya Telisa maana tuna dili zito sana na Don Jazzy. Mama akamwambia shh, Sasa hawa tu mpaka hapa inavyoonyesha, yani hawajali chochote kinachohusiana na Chidi. Wao ni kula, kulala, wanataka pesa, hawajali kuhusu maumivu yoyote yale. Huku ndani jamaa alijaribu sana kumpigia Teresa, ila hakumpata kabisa kwenye simu. Baada ya siku alipiga tena simu ila Teresa hakuwa anapatikana. Siku iliyofuata Chidi alikuja nyumbani anapokaa Teresa, akajaribu kumuulizia ili apate muda wa kuongea naye. Huyu rafiki wa Teresa akasema Teresa hayupo. Chidi alimuomba sana akisema kwamba anataka amuombe msamaha, hawezi kumpoteza kabisa mke wake. Huyu binti alisimama kwenye msimamo wake akasema kwamba Teresa hataki kabisa kuonana na Chidi. Mwisho akamfukuza tu mshikaji. Jamaa naye hakuwa na jinsi, ilibidi aondoke. Siku zilienda, leo sasa wakati Teresa anarudi nyumbani, alikuta gari ya Chidi getini kwao na zawadi ya maua juu yake. Alitokea Chidi moja kwa moja akamshika mikono kisha akaanza kumuomba msamaha, akimwambia kwamba tayari ameshajua anaishi na kina nani, hivyo anahitaji aishi na Teresa ambaye atakuwa upande wake kila wakati. Teresa akamwambia lakini haoni kama wakikaa mbali inaweza kuwa bora zaidi kuepuka ugomvi wa familia yake. Chidi akasema ni sahihi kabisa, lakini najua unaweza kuyaishi matatizo, hivyo nataka tuyaishi wote. Teresa akamkubalia akamwambia, nadhani umenishawishi vya kutosha sasa. Ngoja tuone jinsi gani tutapita kwenye matatizo pamoja. Huko nyumbani leo Chidi kamfanya mama yake jaji, basi akawa anamuimbia pale. Sikiliza kwanza jamaa anavyoimba, afu utaniambia anaimba vizuri au la.
Baby, it's you. I give you my heart, it's you. I give you my.
Yeah, keep quiet or disturbing me. I'm watching something.
Wakiwa pale, Chidi alifungua mlango, Teresa akaingia, na mbele yao mshikaji akaanza kumchumu mpenzi wake. Familia yake ilishangaa sana. Chidi akamchukua mpenzi wake kisha akatoa tamko rasmi sasa. Hii ukubali au ukatae, itabidi tu ukubali. Chidi akasema, haya familia yangu, najua wote mnajua mimi na Teresa tujaonana kwa muda eh? Watu wote wakawa wanasikiliza na tumekubaliana tutafunga ndoa. Watu wote jicho nje. He! Martha ndio aamini kabisa. Mama akasema, lakini hutaweza kumudu kulisha mdomo mwingine. Unaonaje tukutafutie mke mzuri? Teresa akamwambia mama asijali, maana anatengeneza pesa zake mwenyewe, hivyo atajihudumia. Pia anajua yeye ni mke mzuri sana kwa Chidi. Chidi akasema, mama, Teresa yupo sahihi kabisa. Si kwa ajili ya kutafuta mke, ni swala kupata mtu wa maisha ambaye ninaweza kujenga maisha yangu na yeye. Mtu anayeniunga mkono, ndoto zangu na malengo yangu pia. Na sina shaka kwamba Teresa ndio huyo mtu kwangu. Na kuanzia sasa sitabadilisha mawazo yangu kuhusu jambo hili na sitarudia tena. Jamaa akawasisitizia kwamba na hatuhitaji kusikia maoni kutoka kwa mtu yoyote juu ya Teresa. Baada ya pale jamaa akamuuliza Teresa kwamba nina swali nataka nikuulize, kisha akapiga goti chini. Mshikaji akaamua kumvisha pete mchumba wake mbele ya familia yake. Oya, hey, hakuna aliamini pale ndani. Chidi alimchukua mchumba wake kisha akaondoka ndani. Jose akauliza, ehe, Teresa, vipi kuhusu jamaa anayefanya kazi kwa Don Jazzy? Teresa hakumjibu, akaondoka tu pale. Mama ndo anachafukwa sana kumuona mshikaji anashoboka shoboka. Baada ya siku kadhaa kupita, walikaa wote mezani kama familia. Kulingana na ndugu yao karibuni hivi anataka kufunga ndoa, basi walihitaji sherehe iwe kubwa sana. Hivyo kila mtu akaandika vitu anavyotamani viwepo siku ya harusi. Mama sasa ndo akaanza kutaja vitu alivyoviorodhesha. Mara hoteli ya nyota 5, wapate keki kama 7 hivi kutoka huko Abuja. Mwisho akasema kwamba mahesabu yangu yote nikijumlisha vitu hapa inagharimu kama milioni 14 hivi. Mpaka binti yake akastuka. Jose akamwambia, leta nione, leta nione. Sasa Martha kushtuka kwake sio kwamba ni pesa kubwa. Yeye akasema kwamba hata hoteli ya nyota 5 pia ni ndogo. Fikiria, mnafunga ndoa kwenye boti afu mpo Dubai. Chidi na mpenzi wake akawa wanawaangalia tu. Mwisho naye akasema kwamba jumla ya bajeti yake ilikuwa ni kama milioni 50 hivi. Jose akasema hakuna hata haja ya kwenda huko. Nipo mimi ndani superstar ndani ya mjengo. Alafu kuna Davido, Don Jazzy na wote hao wamekuja kwa sababu yangu tu. Jamaa naye akasema kwamba bajeti yake inacheza humo humo milioni 50 hadi milioni 100. Chidi akasema, tulieni kwanza. Nahisi mmoja kati yenu anaweza kuwa anajua kuna sehemu nimepanda mti naendaga kuchuma pesa eh? Chidi, hebu acha mambo yako bwana. Funga mdomo wako na wewe. Chidi akasema, hivi mnahisi napata wapi pesa ya kufanya vitu vyote hivyo eh? Chidi aliwagombeza sana familia yake. Teresa naye ikabidi aongee kitu sasa. Akasema, kwanza nimekubali sana juhudi zenu, lakini Chidi na mimi tumeamua kufanya kitu cha kimya kimya tu. Sisi tutafunga ndoa ya mahakama. Kila mtu jicho likamtoka. Baada ya pale Chidi akamkonyeza mpenzi wake kisha akaondoka. Sasa familia ya Chidi inajaribu kutaka kumkomoa Chidi, ila Chidi naye kwa sasa amekuja na mipango mingine kabisa, hivyo naye anawakomoa. Na ukirudi hapo nyuma, Chidi kuna sentensi alisema kwamba familia yake imekuwa ikimwachanisha na baadhi ya wanawake ambao anaenda kuwatambulisha. Hivyo raundi hii Chidi ameamua kwamba hatakuja kumwacha huyu mwanamke. Hebu tuendelee kuangalia. Siku ya harusi ilifika, wakawa wanapiga picha pale, lakini hii familia ilikuwa ikimweka mbali Chidi na mke wake. Yaani picha zilikuwa zikipigwa, Teresa amewekwa kando huko utafikiria familia ndio inayoolewa. Aliyekuwa anapiga picha alikuwa ni Bisi, yani huyu rafiki yake na Teresa. Ilifika muda Jose akachukua simu akampa bibi harusi ndio awapige picha. Hey, hii kweli crazy family. Maisha ya ndoa yaliendelea kama kawaida kwa Teresa. Akiwa hapa chumbani alikuja Jose, walisalimiana pale, kisha mshikaji akaanza kumsifia shemeji yake. Kisha akamwambia kwamba iwapo kama kuna chochote kitatokea, sisemi kwamba kuna kitu kitatokea, lakini sitawaacha wale wajomba wajinga kutoka kijijini huko waje hapa kudai urithi au kuanza kufanya mambo yao ya kuingilia. Sitokubali hilo litokee kabisa.
Nataka ujue kwamba mimi nipo hapa kwa ajili yako. Umenielewa? Lakini sijasema kwamba kuna kitu kitatokea, ni tahadhari tu. Teresa akasema sijakuelewa unamaanisha nini? Sasa Jose anajaribu kuforce ukaribu na shemeji yake ili aweze kupata zile connection anazozihitaji. Teresa akawa muelewi, akamwambia tu kwamba atoke pale, wataongea wakati mwingine. Pale pale mama naye akaingia huku ameshikilia furushi la nguo mkononi kwake. Teresa alimsalimia ila mama hakuitikia. Akaanza kumsema kwamba wakati unafua nguo zako na Chidi, unategemea nguo zangu nani anifurie eh? Lakini ni sawa tu, hata hivyo ni mara yako ya kwanza, kwa hiyo hujui unapaswa uishije. Teresa akamwomba mama msamaha. Mama akasema, unaona hizo nguo ni nguo za gharama sana, hivyo kuwa makini wakati unaziosha. Umenisikia? Na utakapomaliza kuzifua njoo uandae chakula cha usiku, maana nina njaa sana. Fanya haraka eh? Kisha mama akachimba. Baada ya siku, wakati Teresa anaendelea kuhudumia ndoo akiwa anafanya usafi hapa, alipita Jose, akawa anakanyaga tu bila hata kujali. Akaenda kisha akarudi. Hapa Teresa anapata hasira sana ila hana jinsi. Baada ya muda jamaa arudi tena akakatiza pale pale. Teresa akavunja ukimya, akamuuliza, kwani huoni kama anafanya usafi eh? Jamaa akamwangalia pale kisha akamwambia, hivi umeona kwanza nilichokivaa eh? Hebu angalia ni nini nimevaa kwanza. Hii ni Timberland au unajisahau na uone ni jinsi gani ilivyo maarufu. Kisha mshikaji akaondoka pale. Martha naye akawa anakuja eneo hili hili. Najua bado hujafanya usafi chumbani kwangu eh? Teresa akamwambia, mimi nideki chumbani kwako? Hey, unaweza mwenyewe kufanya wa usafi bana. Basi wakaanza kutupiana maneno pale. Hii familia imchukulii Teresa kama mke wa kaka yao. Wanamuona ni kama mfanyakazi tu. Kimatha akataka kumpiga kofi Teresa. Teresa akadaka kisha po akamgonga kofi. Nitamwambia mama. Nenda. Nenda ukamwambie. Martha akatoka pale kwenda kumsema kwa mama yake. Baada ya muda mama na binti yake akamfuata Teresa. Walipofika tu hawakuuliza, po kofi, mpaka mama mwenyewe ndo akazunguluka. Teresa ajibu kumuelezea mama ila mama hakutaka kumuelewa kabisa. Basi Teresa ikabidi aruke na Martha kwanza. Mama naye akaunga naye pale. Basi ilikuwa ni ugomvi sana eneo la tukio. Usiku ulipofika, Chidi aliporudi kutoka kazini, mama akaanza kumshtakia kila kitu kilichotokea. Sasa Chidi anaelewa ni jinsi gani familia yake ilivyo eh? Akawasikiliza tu kisha akaondoka pale. Huku chumbani Teresa hakuwa na furaha kabisa. Jamaa alifika pale ikabidi amkumbatie tu mpenzi wake huku akimwomba msamaha. Usiku ulipofika, wakati Chidi na mke wake wamelala, kidogo mlango unagongwa. Alikuwa ni Jose. Anadai kwamba anataka amuulize kitu Teresa. Yaani huyu jamaa amuite hata Teresa ni shemeji yake, anamuita jina lake Teresa. Hey. Chidi akamwambia sasa hivi ni usiku sana, wewe nenda ukapumzike, utamuuliza kesho. Jose akanadai kwamba mimi nataka tu niongee naye, najua hajalala. Kidogo kimya kikatawala. Baada ya muda tena mlango ukawa unagongwa. Tena wakati huu unagongwa kwa fujo sana. Chidi aliamka pale kwa hasira akaenda kufungua mlango. Raundi hii hakuwa ni Jose, alikuwa ni mama. Jamaa alimuuliza mama, unahitaji nini? Mama akawa anadai kwamba amepata ndoto mbaya sana kuwahusu wao, hivyo hataki aje kuwatokea. Kwa hiyo mama akasema anataka alale pale chumbani. Chidi alijaribu kumuuliza mama yake ila mama hakuelewa, ndio kwanza akapanda kitandani. Alafu alivyoingia kwenye shuka akaanza kujamba kwa nguvu. Teresa ndio anapata wakati mgumu sana hapa. Chidi pia mama yake anamwaibisha sana tu ajui. Ila huyu mama kiboko. Sasa mama, Jose na Martha inaonekana wao huwa wanapanga mashambulizi tu kwa huyu Chidi. Lengo lao ni nini sasa? Au hawamtaki Teresa pale ndani? Hem, tuendelee kuangalia. Katikati ya usiku Chidi aliamua kulala sebuleni na mpenzi wake. Dakika kadhaa mbele mama na watoto wake wakaja eti wanasali, huku akiimba nyimbo za mapambio juu. Yani ilikuwa ni vurugu sana pale. Yani ilikuwa ni kelele mwanzo mwisho. Lengo tu ni Teresa asiwe na amani pale ndani. Baada ya siku, Teresa alikuja kukutana na Bisi, yani rafiki yake yule, na alimueleza kila kitu kuhusu nyumbani kwa mume wake. Kama kawaida, ushauri wa Bisi huwa ni hasi tu siku zote. Teresa akamwambia kwamba hata hivyo hivi karibuni anaanza kwenda kazini, hivyo hatakuwa anashindia pale nyumbani. Siku nyingi zilipita, leo sasa Teresa alirudi nyumbani kutoka kazini. Mama mkwe wake akaanza kumwashia moto. Akawa anamsema kwamba yeye ni kahaba tu anayejiuza. Mama anadai kwamba mara kadhaa Teresa amekuwa halali pale nyumbani na muda mwingine anakuwa anakuja muda umeenda sana. Kwa hiyo kupitia sababu hiyo anamuona kabisa Teresa huenda na wanaume wengine nje au anajiuza. Teresa alimueleza mama vizuri tu kwamba alikuwa kazini, ila mama hakumuelewa kabisa. Pale pale akaingia Chidi. Mama akasema, mkeo sio mwema huyu, anagawa huko nje. Mama, unaongea nini hicho? Mama akasema, hebu muulize yeye kwanza. Muulize anatoka wapi sasa hivi. Mama, hutaki kumuuliza mke wangu alikuwa wapi, kwa sababu mimi ninajua ametoka kazini. Jamaa kaomba mama yake kwamba asiwe anamsema vile mke wake. Kisha wao wakaondoka pale. Mama alibaki pale chini akilaumu mno. Haikutosha, ikabidi awafuate huko huko juu. Asubuhi iliyofuata na mapema sana, leo mama kamzuia Teresa asitoke kuelekea kazini. Anadai kwamba yeye akienda kazini ni nani atafanya kazi za pale nyumbani. Pia akasema anataka kumjua mwanaume ambaye huwa anaenda kumgawia huko nje. Teresa alichoka kulingana na maneno ya mama. Akamwambia kwamba mimi nalala na mwanao tu, tafadhali naomba niende kazini mama. Hivi wewe hata ujionee huruma eh? Kulala na kila mtu huko nje. Hebu iache hiyo hapo chini ipumzike eh? Iache na uwe na heshima hata kidogo. Sasa Teresa akaona kama anacheleweshwa, hivyo akafosi aondoke pale. Pale pale akaja Martha, akaanza kugomba kwamba unampiga mama yangu, unampiga mama yangu. Basi akamweka Teresa chini, walimpiga sana pale. Mida baadaye Teresa hakwenda kazini. Basi alikuwa akifanya usafi chumbani kwake. Martha aliingia pale akamwambia kuwa mama yake akasema akimaliza kufanya usafi aende chumbani kwake pia kule akafanye usafi. Teresa akasema yeye hawezi kufanya usafi.
Wakati anageuka, kwa bahati mbaya sana akaigonga picha pale mezani. Ilikuwa ni picha pekee ya marehemu baba yao. Basi kile kitendo kilileta familia yote huku ndani. Telisa akasema ilikuwa ni bahati mbaya tu. Mama akasema hebu acha uongo wewe, si tumekuona kabisa hapa. Telisa akasema ni bahati mbaya. Mama akamsogelea pale akamuwasha kibao. Telisa akawa ni kama anajikinga hivi. Wakati huo Chidi aliingia pale. Jose akaanza kusema umempiga mama kofi. Basi Chidi hakuuliza chochote. Poa, akampiga kofi Telisa. Telisa naye akamrudishia kofi mshikaji. Mshikaji akaanza kumkwida sasa. Familia ya Chidi ikawa inampampu Chidi kwamba mpige, mpige. Hey. Mida baadaye Telisa aliamua kuondoka kwenye ile nyumba. Chidi alipojaribu kumuuliza anaenda wapi, Bisi akamjibia Telisa, "Hutomuona tena, anaenda mbali na wewe na familia yako ya kipuuzi." Chidi akajibu akasema hakuna mahali ataenda. Telisa akamsogelea, akamuuliza, "Unadhani wewe ni nani sasa uamue hivyo?" Chidi ikabidi apoe kwanza, kisha akaanza kuomba msamaha. Telisa kuongea sana, akaondoka na shoga yake. Chidi alibaki pale akiwaza sana. Siku ziliendelea kwenda, Chidi hakuwa sawa kabisa. Alikuwa ni mtu wa mawazo muda wote. Huku kwa Telisa na yeye alikuwa akilia sana. Huenda kutaka kumpoteza Chidi ndio sababu analia. Niambie, mdada, kama ungekuwa wewe ndo Telisa, ungefanyaje hapo kwa mfano? Nasubiri komenti zenu hapo chini. Sasa wakati Chidi yupo kwenye majonzi ya kuachana na mke wake, familia yake ilikuwa ikijipongeza kwa kumtenganisha na Telisa. Na leo sasa kwenye hii siku, kwa bahati mbaya mno, Chidi alipotoka kazini alikuwa mnyonge sana. Ikabidi akae pale na kuwapa taarifa ambayo alitegemea wataipokea kwa huzuni sana. Akawaambia kwamba kila kitu kwenye kampuni yake kimepotea, yani amefilisika, na kuna baadhi ya makontena yake alikuwa akiyategemea pia hayapo. Kwa maana hiyo mshikaji kazi hana tena. Jose akawa anampa pole kaka yake, akamwambia hata hivyo hujapoteza kila kitu, angalau umebaki na nyumba hii. Chidi akasema kwa bahati mbaya sana nyumba pia wanatakiwa waichukue. Basi Chidi alikuwa akiongea hadi anatoa machozi. Sasa unadhani mama Jose na Martha walikuwa na mawazo? Hey, ndio kwanza mama anaendelea kula zake kuku pale. Jose naye akachukua kamnyweso akasukumizia. Yaani hii familia, hey. Sitaki kusema ningefanya nini mimi. Miezi kadhaa ilipita, Chidi aliamua kwenda kumtafuta Telisa. Hapa nje alikutana na Bisi. Bisi akamuuliza unafanya nini hapa? Chidi majibu akawa hana. Muonekano wake ulimfanya Bisi akamuonea huruma sana. Ikabidi amkaribishe ndani kuzungumza. Jamaa alimueleza kila kitu juu ya yeye kupoteza kampuni yake na kila kitu alichokuwa akimiliki. Pia akamwambia juu ya familia yake kutojali kabisa baada ya kuwapatia hizo taarifa. Bisi alimpa pole tu. Chidi akamuuliza kuhusu Telisa, huku akimwambia kwamba Telisa hakutakiwa kupitia yote yale aliyoyapitia. Hivyo endapo ukionana naye, mwambie namuomba sana msamaha. Akauliza vipi, bado unaishi naye kwani? Bisi akasema hapana, Telisa hawezi kukaa hapa tena sasa hivi. Yule ni big madam, anakaa huko Banana Island, yani ushuani huko. Bisi akamwambia kwamba Telisa sasa hivi anamiliki kampuni yake mwenyewe. Kwenye kampuni ambayo alikuwa akifanya kazi, kuna kipindi walitaka kuiuza, Telisa alijichanga na kutafuta baadhi ya masponsa, hivyo akaamua inunue ile kampuni. Kwa hiyo anaimiliki sasa hivi mwenyewe. Chidi alifurahi sana kusikia hizo taarifa, akamwambia kama akikutana naye amfikishie ujumbe wake. Bisi akasema hata hivyo yupo karibu kuja, maana nilimwambia kwamba unahitaji kuonana naye. Nahisi atakuwa yupo njiani. Jamaa akasema mimi sikukwambia umuite, afu nitaongea nini naye sasa hivi? Pale pale mlango ukagongwa. Alikuwa ni Telisa. Telisa aliingia ndani, basi walishangaana sana, maana ni kwa muda sana wajaonana. Lakini Telisa mbona kama ni mjamzito? Hem, tuendelee kuangalia. Baadaye walikaa kuongea, mshikaji alimwomba msamaha kwa kila kitu kilichotokea na akamwambia kwamba kama amepata mtu mwingine basi waendelee tu. Telisa akamwambia lakini ulinipiga. Jamaa akasema ndio sababu nimekuomba msamaha. Telisa ikabidi amwambie ukweli kwamba kabla hajaondoka nyumbani kwake, yeye alikuwa tayari ni mjamzito. Hii inamaanisha kwamba ujauzito wa Telisa ni ujauzito wa Chidi. Chidi hakuamini kabisa kama kweli huo ni ujauzito wake. Mwisho akaangulia kilio tu huku akiomba msamaha. Telisa alimuinua Chidi akamwambia kwamba kila kitu kitaenda kuwa sawa sasa. Na jamaa bwana, ni kweli alifilisika, lakini kuhusu nyumba sio kweli kwamba itachukuliwa. Lengo alikuwa anataka aone je, familia yake ilichukuliaje uzito hilo swala. Mwisho Telisa alimwahidi kwamba atampa pesa kiasi ili kuanza mikakati upya ya kampuni. Baada ya kadhaa kupita, familia ya Chidi walikuwa na furaha sana. Ule ule muda Chidi aliingia pale na inaonekana alikuwa nyumbani kwa muda mrefu sana. Jose alimuuliza alijaribu kumpigia ila hakupatikana. Chidi alimjibu akiwa na furaha sana. Kisha akawaambia kwamba nyinyi wote mna dakika 30 tu za kuwa ndani ya hii nyumba. Chukueni vitu vyenu, siku za kukaa hapa ndani zimeisha. Mama akasema upuuzi huo. Yaani unaifukuza familia yako iende ikakae mtaani? Jamaa akasema ndio hicho ninachokitaka. Mlikuwa na nafasi nzuri sana ya kuishi hapa, ila mmeitumia nafasi kutengeneza majanga tu na kutumia pesa pasipokuwa na mpango. Kwa hiyo mnatakiwa mwende kwenye nyumba ya familia huko Enugu. Kaka Chidi, hii ni familia yako. Unataka sisi twende wapi sasa eh? Na unajua kabisa mimi siwezi kwenda kule Enugu eh? Angalia kitu ninachokifanya, the superstar eh? Kaka Chidi, mimi sikuelewi kabisa bana. Chidi akafungua mlango. Otea kitu gani? Wakaingia wanajeshi. Mikanda ikatembea pale ndani. Ikabidi wawatoe kwa lazima sasa. Telisa pia mke wa Chidi aliingia pale kisha akaanza kucheka sana. Akamuuliza, kwa hiyo wanaenda kukaa wapi? Chidi akasema sio mbaya, wanaenda nyumbani kule kuna nyumba ya familia Enugu. Baada ya muda familia ya Chidi walitoka kuondana na mabegi yao wakiwagonga mikanda na wanajeshi. Jose akawa anawaambia kwamba wasimshike superstar hivyo. Ah, kwani wanajeshi wanaelewa sasa? Wakawatoa pale.
Mwisho mwanajeshi akampigia saluti mshikaji. Basi hivyo ndivyo familia ya Chidi ilivyoondolewa pale nyumbani. Siku zilienda na leo ndio ikawa siku ya Teresa kwenda kujifungua. Niambie, je, ungekuwa wewe ndio Chidi, ungechukua uamuzi gani? Ungefukuza familia yako au ungeendelea kuishi nao endelee kukuletea majanga? Hii movie inaishia hapa. Nikukumbushe kusubscribe, pia kutuma maoni yako hapo chini kwenye comment kutuambia ni kitu gani unakipenda kwenye filamu zetu. Filamu Africa Recap, tunawapenda sana. Ciao.